Bingwa wa mwaka huu wa mbio za Tokyo, Wilson Kipsang, aliwasili mjini Eldoret na kupokewa kwa shangwe na nderemo. Kipsang ambaye aliweka rekodi mpya ya mbio hizo akiandikisha muda wa saa 2 dakika 3 na sekunde 58 alilakiwa na jamaa, marafiki na pia mashabiki. Mwanariadha huyo amesema kwamba ushindi huo umempa motisha anapojiandaa kujitosa kwenye ulingo wa siasa kuwania kiti cha bunge cha eneo la Keiyo Kusini. Kipsang amewahi shinda mbio kadhaa zikiwemo za New York, London na Berlin.
Tutakuwa na mipango ya kuweza kuwa na shindano kama tatu hivi, na nimemaliza ya kwanza na nafasi ya pili ni saa hii ni kwenda tu katika nafasi ya kuwania kiti cha ubunge kule Keiyo South, na hilo ni kwanza baada ya nomination alafu final mwezi wa 8. Lakini nataka tu niseme pia kwamba tuko na World Championships coming up mwezi wa 8, na hilo tunangojea kwanza tuone jinsi ambavyo selection itafanyika baada ya, I think, baada ya London Marathon ndio watafanya selections ya marathon, then mambo ya track inaanza. But I think mipango zote itaendelea vizuri, na iwapo nitachaguliwa pia nitakuwa tayari kwenda kuwakilisha nchi yangu.